Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na leo mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Jamhuri, bila kusahau gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia katika habari za michezo ninalo gazeti la Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo mezani kwangu siku hii ya leo, ambayo tutakwenda kuyatazama kuona habari gani ambazo zimepewa kipaumbele kunako magazeti haya. Hii ni Toka Zamani TV, ni kushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe, lakini pia kikubwa acha mawazo yako kwenye comment. Tuanze urukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Jumanne ya leo limeandika benzi la Mwinyi mjadala mzito, wanasheria waeleza hatua za kufuata Rais Samia kuitazama sheria. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika hata wasahau Maalim Seif Mrema Mtikila. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika kwa heri Teddy Mapunda, jamii shughuli za Rais Samia ni mwendo wa barakoa. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika kimeumana, wabunge wa charuka, watafunaji wa fedha za miradi ya maji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Eric Shigongo awapambania wasaka degree, uchunguzi kitalusi waanza Merelani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Tulitazame gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele ni waliosamehewa kifungo na Rais Samia wauawa ni baada ya kuendeleza vitendo vya wizi. Wananchi wawashambulia kwa silaha za jadi, walikuwa wakitumikia adhabu zao gereza la Mkuza. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Polisi waanza operation wanaopita njia za dati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika Tanzania yaahidi mabalozi ushirikiano na nchi zao. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika serikali washirika wa maendeleo wateta da. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika sahihisho. Sahihisho gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira Jumanne ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti hili. Pamoja na gazeti la Majira ninalo gazeti la Nipashe. Nipashe siku hii ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa tamko sakata la Simba Yanga, kamati ya saa 72 kumsaka mchawi, wizara nayo inaendelea katika ukurasa wa 2 habari hii. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ni uhakiki wa taasisi za dini waanza kurindima. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti lako la Nipashe. Lakini pia Nipashe, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Tundu Lissu sijajibiwa na serikali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika NSSF yapania kulipa wanachama kwa wakati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini wawekezaji zaidi waja kumaliza uhaba wa sukari. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Mwinyi, haya ndiyo yaliyofanya nisiwaajiri wahitimu wa vyuo vikuu. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe limeandika waliosamehewa na rais wauawa kikatili kwa kipigo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru. Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni wazawa kupewa kipaumbele ujenzi wa bomba la mafuta. Serikali yasema hakutakuwa na ujanja ujanja utoaji wa tenda kwa kampuni za nje. Yawataka Watanzania kuomba fursa kwa kuzingatia vigezo stahili vilivyowekwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika Dr. Salim alikuwa chaguo la Mwalimu Nyerere kurithi nafasi ya urais, asema Mzee Mwinyi.
Afichua wahafidhina wa Zanzibar walivyomkwamisha kwa madai kuwa ni Hizbu. Asimulia ukosefu wa uvumilivu ulivyomkosesha Maalim Seif kuwa rais wa Zanzibar. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia azialika Ireland, Uturuki, Italia kuwekeza nchini. Habarini katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru pia limeandika Tanzania Rwanda zaanzisha operation kusaka wahalifu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Polisi yapiga marufuku maandamano baraza la wanawake Chadema. Habarini katika ukurasa wa 15 gazeti la Uhuru. Ukweli daima, jipatia nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Jamhuri. Jamhuri lenyewe limeandika balaa kesi za utakatishaji fedha, watuhumiwa uhujumu uchumi, utakatishaji fedha wapo jela kimakosa, mmoja toka baada ya kusota Segerea Kisongo mwaka mmoja na nusu. DPP kukusanya fedha za fidia ni kubemenda sheria kanuni za makosa ya jinai. Adai mali zake zimeporwa na jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika wimbo aliochagua Rais Samia Kenya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamhuri. Lakini katika makala mbalimbali katika gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika mwalimu mkuu, rais wangu Samia Suluhu Hassan hauko hapo kwa bahati mbaya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 15. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Jamhuri ni miaka 5 ya BRT, mradi wa mwendokasi unakufa, wadau wadai TAMISEMI wameuacha yatima na kuutelekeza. Kipindi cha mpito kimedumu kwa miaka 5 badala ya miaka 2. Basi moja limenunuliwa kwa zaidi ya shilingi milioni 350. Miundombinu ya mfumo wa BRT imejengwa kwa shilingi bilioni 400. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika Tanzania kinara sekta ya fedha kusini mwa Afrika, inaongoza pia katika nchi za Afrika Mashariki. Gavana wa BOT Profesa Luoga aeleza sababu ni mageuzi makubwa katika sekta hiyo nchini. Asema Tanzania imeshika nafasi ya 3 Afrika kwa vigezo vya kukopesheka kutokana na utulivu wake wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia apokea hati mabalozi watano. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika mawaziri wa EAC wakataa kuvunja tume ya Kiswahili. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti la Jamvi la Habari ni wazee Serengeti wasalimisha silaha na kuahidi kuacha ujangili. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti hili. Tumalize kwa kuzitazama habari za michezo katika magazeti ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika pasu kwa pasu, Yanga yaweka mtego, Simba yafunguka, bodi ya acha msala TFF, serikali yapunguza presha. Habari hizi zinapatikana kwa undani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika EPL leo ni Manchester United vs Leicester City saa 2 kamili usiku Old Trafford. Yanga mbele kwa mbele, Gomes bahati yao tutawanasa tu. Habari hizi kwa undani zaidi zinapatikana kunako kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Tutazame magazeti mengine katika habari za michezo yameandikaje. Gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika hili la Simba Yanga alaumiwe nani? Habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Jamhuri. Gazeti la Nipashe ya michezo limeandika Gomes aeleza jeuri ushindi Kaizer Chiefs. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe.
Lakini katika habari za michezo, gazeti la Mwananchi limeandika Simba Yanga sasa za muibua Majaliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 28 wa gazeti la Mwananchi. Na kufika hapo ndipo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikushukuru sana kwa kutuchagua. Hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.